Kama unampenda Yesu sema amen. Sema amen. Mkuu wetu wa wilaya akiwa kwenye mkutano wetu kwa amekuja. Baba yetu mkuu wa wilaya, hawa ni watoto wako wa Ileje. Wetu wa kanisa la Church of God ambao ni wenyeji wetu wa mkutano huu, tuliona iwe ni siku nzuri ambayo tusimame kwa pamoja kama wanaileje, lakini tukiitambulisha na tukiiwakilisha Tanzania nzima kuitamka amani ya Tanzania. Haleluya! Tunajua mikutano hii tunaifanya kwa sababu tu kuna amani. Ingetokea hakuna amani, hata hii mikutano tusingefanya. Lakini kwa sababu kuna amani, ndio maana hata mikutano tunafanya. Sasa tukaona siku ya leo tuitumie kusimama kwenye madhabahu hii tukiwa na wachungaji hawa, tukiwa na wazee wa kanisa hawa, na mama wachungaji hawa, na maaskofu hawa, na waumini hawa wote, kusema Yesu, tunatamani Tanzania izidi kuwa na amani. Haleluya! Lakini pia tukasema siku ya leo tuitumie kusema Mungu, kweli tulikushukuru tukiwa kwenye ibada zetu kwamba asante umetuponya na korona, lakini leo tutumie tena kwa ukubwa huu tuseme Mungu asante ulituponya na korona. Wakati wenzetu hawafanyi mikutano, sisi tunafanya mikutano kama hii. Haleluya! Lakini tukasema hapana, tarehe 28 ni siku ya uchaguzi kwenye nchi yetu. Haleluya! Tumeona kwenye nchi zingine uchaguzi ukifanyika basi wengine ndio inakuwaga mwisho wa amani, lakini tunatamani iwe tofauti kwa Tanzania. Tanzania uchaguzi utakapofanyika uwe ndio mwendelezo wa amani iliyopo na kuzidi. Lakini yote haya yanategemea maombi ya mkutano huu. Baba mkuu wa wilaya, ndio maana tuko hapa ili tumwambie Mungu kwamba tarehe 28 tunaomba ukaonekane, uchaguzi ukawe wa amani na ukatupe viongozi ambao watatufaa na wataendelea kutufaa siku zote kwenye maisha ya Mtanzania kila mmoja, lakini kwenye jamii nzima kwa ujumla. Kama niko pamoja kwenye moyo wako sema amen.
Sifa. Ileje oye! Baba mchungaji, ndugu yangu, mzee wangu Mwampashi, ambaye kwa kweli nakuheshimu sana tangu nimekuja Ileje, umenipa ushirikiano wa hali ya juu. Lakini akina mama wachungaji wote mliotoka sehemu mbalimbali, mchungaji wa dhehebu hili hapa Songole, ndugu zangu wachungaji wengine na dadangu mpendwa sana Tumaini Mbembela, wananchi wote mliotoka mbalimbali na hasa waamini wa dhehebu hili na wasio wa dhehebu hili ambao mko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Joseph Modest Mkude, ndio mkuu wenu wa wilaya tangu mwaka 2016 nilipoteuliwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli mpaka leo, kwa uweza wa Mwenyezi Mungu, kwa uweza wenu nyinyi wenyewe wananchi, wachungaji wote, madhehebu mbalimbali, kwa ajili ya maombi yenu nimesimama imara kwa ajili ya wilaya yenu, wilaya yetu, tupo pamoja mpaka leo. Mheshimiwa mchungaji na wachungaji kwa ujumla na wananchi, nashukuru kunipa nafasi hii, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kukutana na umati mkubwa huu ambao kwa siku ya leo wameamua kufanya jambo jema sana. Mimi nimepewa mwaliko, lakini pia nimekaribishwa kabisa kama ndugu, lakini kama kiongozi. Nilijisikia furaha sana kukaribishwa katika mkutano huu. Yaani ni zaidi ya chakula, kwa sababu mtu akikukaribisha maombi amekupa chakula, ameshakulisha chakula tayari. Sasa nimekuja kujumuika pamoja kwa ajili ya kuliombea taifa letu ambalo siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 2020, siku ya Jumatano, Mheshimiwa Rais ameitoa hiyo siku kuwa ya mapumziko kwa watu wote, watumishi wa serikali na maeneo mbalimbali, lakini shughuli za biashara zitaendelea kama kawaida. Tusisahau kitu kimoja, siku hiyo utakapoamka ujue ni siku ya kwenda kupiga kura. Nenda katoke kapige kura ndani ya wilaya ya Ileje. Kwa bahati nzuri tuna sanduku moja au mawili kwa kata fulani fulani. Mawili kwa nini? Tuna sanduku la rais, mgombea urais, lakini pia tuna sanduku la mgombea udiwani, lakini pia kuna maeneo fulani hayana masanduku mawili, yana sanduku moja la mheshimiwa rais. Kwa misingi hiyo tunatakiwa twende tukapige kura, tusiache kutumia nafasi hiyo adhimu. Inafanyika kila baada ya miaka 5 na ni haki yako. Tusilale tukasema rais ameshapita, rais tumeshamfahamu. Hapana, twende tuonyeshe mfano wa kwenda kupiga kura. Imerahisishwa sana. Tunashukuru ndugu zetu watu wa uchaguzi NEC wamelegeza kabisa. Kama huna kitambulisho cha mpiga kura, basi utatumia license ya gari au passport au kitambulisho cha NIDA, ambavyo tunaamini vitambulisho vya NIDA wengi wamevipata kwa sababu walikuwa wakitafuta mawasiliano ya simu na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 28, mimi kwenu sina zawadi ya kumpeni, sina kitu cha kumpeni. Ninampeni amani kwa maana ya ulinzi. Nitaweka ulinzi madhubuti kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayezulika wala kutishwa wala kunyanyaswa katika siku hiyo. Mimi ni wa kwenu. Asiwepo mtu akwambie huko sio salama, usitoke kwenda kupiga kura. La hasha, mimi nipo na nipo tayari kufa kwa ajili yenu nyinyi, msife nitangulie mimi. Kwa ajili ya ulinzi tu, sehemu yoyote mlipo mtakuwa salama. Kwa hiyo baba mchungaji, mimi nawashukuru wewe binafsi na timu yako yote mliobuni kitu hiki cha maombi. Basi sisi hatuna namna nyingine, ni kufanya maombi, na siku hiyo mtoke kwa wingi, twende tukapige kura ya amani, kwa amani kabisa, turudi nyumbani tufanye, tupumzike. Yule mwenye kupika ubwabwa apike ubwabwa, mwenye kupika pilau apike pilau, ili kusudi kuwazuia watoto hata wasitembee tembee siku hiyo, wale pilau nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna mtoto tukacheka hapa baada ya kusikia pilau. Maana tumezoea kupika pilau siku za Jumapili au siku kuu, mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo natoa wito, angalau kilo 2 kilo 1 tupike pilau. Mimi nikipita pita huko kwa ajili ya ulinzi nisikie mnuso, lakini ukinikaribisha mimi sitakuja, nitakuja nile pilau. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Mchungaji, nirudishe tena maiki kwa utaratibu.
Na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele hata upande huu. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ajili ya hotuba hiyo kwamba tutakuwa salama siku hiyo ya uchaguzi, maana upo mkuu wa wilaya yetu na mkuu wa usalama katika wilaya yetu. Sasa tunaingia katika ibada ya maombi, maombi tutakayokwenda nayo. Wakati tumepata tatizo la corona, tulimuomba Mungu na Mungu alitujibia. Nchi nyingi bado zina corona, lakini Tanzania Mungu alituhurumia, alisikia mwito wa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli alipotangaza maombi ya siku 3 ya kuomba na kufunga ili Mungu atuponye na corona, na Tanzania waliitikia kuomba na Bwana akatuponya na corona. Piga makofi mengi mengine kwa Yesu. Rais wetu aliona mbali, nchi zingine bado zina shida. Kwa hiyo Mungu aliyetusikia na corona atatusikia pia kwa ajili ya tarehe 28. Ponya juu ya ugonjwa wa corona.
Tutaenda kuomba Mungu kwa ajili ya uponyaji, kumshukuru. Shukrani ni kitu cha muhimu sana. Mungu amefanya mambo makubwa. Walitazamia Afrika tutakufa barabarani, tutakuwa kama mizoga. Lakini Mungu akatuangalia, akatuhurumia.
Yes.
Mungu akatuponya. Tunashukuru sana kwa ajili ya kiongozi wetu aliyetupeleka kwenda mbele za Bwana kuomba. Uponyaji ukapatikana. Leo tuko huru, tunafanya kazi. Bwana alijibia maombi yetu. Kwa hiyo tutakwenda kumshukuru Mungu.
Inua mkono wako juu tumshukuru Mungu. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mungu, umeliponya taifa letu la Tanzania. Sio kwamba sisi ni wema sana kuliko mataifa mengine. Sio kwamba sisi tunafaa sana kuliko mataifa mengine, bali ni pendo lako ambalo Bwana umetupenda wa Tanzania. Bwana umelipenda taifa la Tanzania Jehova. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu kwa kuwa pamoja na Watanzania. Asante Baba kwa rais wetu, kwa rais wetu Magufuli Jehova. Asante kwa viongozi wetu. Asante Baba kwa rais wetu. Asante kwa mikuu wa mikoa. Asante kwa mikuu wa wilaya Bwana. Umetutetea taifa hili. Asante Mungu, tunakushukuru Jehova kwa ajili ya upendo wako. Maana umesema ya kwamba walitokea wenye ukoma 10. Yesu akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, lakini mmoja alirudi kushukuru. Baba wa Tanzania, tumerudi kukushukuru. Tunakushukuru Mungu kwa kutuponya. Asante Baba kwa kuponya taifa letu. Asante Baba kwa kutupigania taifa letu. Umetulinda Baba mpaka leo tunakusanyika. Nchi zingine wakusanyiki, nchi zingine wakusanyiki Baba, lakini sisi wa Tanzania Baba tunakusanyika kwa neno la kiongozi wetu. Asante mtakatifu, asante Bwana mabwana, asante Simba wa kabila la Yuda, umezidi kuiachilia neema yako juu ya nchi ya Tanzania. Asante kwa anga la Tanzania, asante kwa ardhi ya Tanzania. Baba, tunakushukuru kwa anga la Tanzania ambayo neema umeiachilia. Ileje tunaileta madhabahuni pako, mabaya hayatatokea tena Ileje. Tunakataa roho za mauaji, tunakataa milipuko ya magonjwa, kila aina ya ubaya tunaukataa Ileje katika jina la Yesu. Wageni walio wema wakaja Ileje kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Ileje ikatakasike, Ileje ikawa ni yenye sifa njia leo, Ileje ikatoa viongozi walio bora katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuna neno lingine zaidi ya asante, hatuna kauli nyingine zaidi ya asante mtakatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu, matumaini waliokuwa wanatupa, amani waliokuwa wanatupa. Libarikiwe jina lako Jehova, liinuliwe jina lako Mungu. Tunakupigia makofi ya hewani Bwana, tunakupigia makofi ya shukrani, tunakupigia sifa za shukrani. Pokea sifa za shukrani, pokea sifa za shukrani. Asante kwa mkoa wa Songwe, asante kwa wilaya ya Ileje, asante Jehova Shama, asante Elikipo, asante Mungu mwenye nguvu.
Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tulilopewa, tunalojivunia, tunasema asante Bwana, tukiomba na kuamini.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa amani Tanzania, tarehe 28 ya uchaguzi, hiyo ikawe siku nzuri, ikawe siku ya amani. Tunaomba amani. Amani ni zawadi kubwa tuliyopewa na Mungu. Chochote kisiharibu amani, lakini nimuombe Tuma uweze kutuongoza kwa maombi hayo.
Amen.
Nikuombe tena mpenzi, inua mikono yako juu, ishara ya kusalenda kwamba Bwana, hata kama tungetumia akili zetu, lakini akili yako itutoshe wa Tanzania tarehe 28, uchaguzi wetu ukawe wa huru na ukawe wa amani sana. Wakati naomba na wewe ukaombe kwa kumaanisha, kwa sababu mahali popote ambapo amani ikipotea haitakuathiri wewe tu, itaathiri watoto wako, itaathiri wazazi wako na hata jamii inayokuzunguka. Hebu tumwombe Bwana akatupe amani ya kudumu, tukafanya uchaguzi vizuri, tukapata viongozi vizuri na amani ikadumu. Twende kwenye maombi, twende mbele za Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya Tanzania yetu. Wewe ni Mungu ambaye uko na Tanzania hii tangu ilipoitwa Tanzania hata sasa uko nasi. Umekuwepo kwenye awamu zote za uchaguzi. Baba, umekuwa nasi. Tunaamini kila kiongozi aliyepita alipita kwa ruhusa ya kwako wewe mwenyewe. Bwana, umekuwa upande wa kwetu kila wakati. Hata na leo tunapokuita Jehova kwa ajili ya uchaguzi ulio mbele za uso wetu tarehe 28. Sio kwamba hatujui kwamba unakuaga na sisi. Tunajua kwamba Bwana unakuaga na sisi kwenye chaguzi zote, lakini hatuishi kukuita wewe kwa sababu umesema tukuite nawe utaitika, tukukumbushe tuhojiane. Baba, tumekuja jioni ya leo tukiwa tumesimama kwenye viwanja hivi, tukiwa tunawawakilisha Watanzania wenzetu mahali popote walipo, tukiwa tunawakilisha Wanaileje wenzetu wote mahali popote walipo, kuitamka baraka na amani kwa ajili ya siku ya tarehe 28 ambayo ni siku ya kihistoria katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo dunia nzima itakuwa inaangalia Tanzania, nini kinaendelea Tanzania. Wengine huenda wametabiri vibaya juu ya Tanzania, lakini kwa maombi haya Bwana, wacha ukawaonyesha kwamba wewe ni Mungu wa Tanzania, ukawaonyesha kwamba wewe ni Mungu wa Tanzania ambaye umeonekana na sisi kwenye vita ya kibiolojia ya corona ambayo iliwashinda watu wakubwa, lakini Tanzania Bwana, pamoja na utanzania wetu, pamoja na rais wetu, pamoja na wachungaji wetu hawa hawa, pamoja na maaskofu wetu hawa hawa, pamoja na washirika hawa hawa, tulifunga siku tatu, lakini Bwana ukatusaidia kwa hilo, tukavuka salama. Hata leo Bwana tunakuamini, tunakuamini tarehe 28 Bwana utaenda kuonekana, Yesu utaenda kuonekana, utaenda kutupa viongozi wa kutufaa wote, wa kuzifaa dini zote, wa kuwafaa makabila yote ya Tanzania, wa kuwafaa watu wote wa Tanzania, wafanya kazi, wafanya biashara, wakulima wote. Bwana, uchaguzi wa tarehe 28 ukatuletea viongozi watakaotufaa kwa maendeleo yetu. Bwana, tumekuona Bwana kwa maendeleo yaliyopo, lakini Bwana tunataka tena, hatujaridhika kwamba inatosha. Tunataka tukuone Bwana tena, tunataka tukuone tena Bwana, na kukuona kwetu kunaanzia tarehe 28, wakati Bwana utakuwa unatupatia viongozi ambao watatufaa, na amani yako Bwana ikatawale mikoa yote ya Tanzania, amani yako ikatawale wilaya zote za Tanzania, amani yako ikatawale. Watu hao Bwana ukawape uzima, na wengine wote ukawape uzima, wakapiga kura na wakarudi nyumbani wakisubiri matokeo kwa amani zote. Maana wewe Mungu tunayekuita leo unaitwa mfalme wa amani, mfalme wa amani, ukashuke Tanzania, ukawepo Tanzania wewe mwenyewe, na hatimaye ukatawale kwa amani ya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wote hawa wameomba na mimi nimeomba, na wote tunaamini kwamba hata sasa imekuwa na Bwana utafanya. Tarehe 28 inaenda kuwa siku ya amani na ya furaha kwa Tanzania, na uchaguzi unaenda kuwa mzuri kabisa katika jina la Yesu Kristo. Makutano tuseme amen.
Baba, tunakushukuru kwa shukrani nyingi sana kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo umeyatenda mahali hapa. Siku ya leo Bwana ulishaikubali tangu mwanzo, na ndiyo maana Baba umeweza kutupatia siku hii kuwepo mahali hapa tuliitie jina lako. Tunajua kabisa ndani ya jina lako mnayo mafanikio ya kutosha, na wewe ukisimama hakuna jambo liwezalo kushindikana. Bwana, tunaamini kila tuliloliomba mbele zako limefika kwenye kiti chako cha enzi, na wewe ndiwe Bwana wa majibu, wewe ndiwe matumaini yetu, wewe ndiye msaada wetu Bwana.
Ambayo itaonekana kutusaidia katika mahitaji yetu. Asante Bwana kwa kuwa unajua kabisa kwamba sisi tu watoto wako uliotuumba kwa mfano wako. Hatunaye baba mwingine yeyote awezaye kutusikia na hatimaye kutusaidia juu ya shida zetu. Tumezileta shida zetu Bwana mbele zako juu ya taifa hili la Tanzania. Tunaamini kabisa ya kwamba Bwana zimekufikia katika jina la Yesu. Mkutano tuseme amen.